Hoja ziko nyingi, pengine maswali yako mengi. Moja katika maswali yanakuja, wengine wanasema kwamba Allah hayuko mbinguni, wakati ushahidi upo. Sasa ushahidi gani? Nasema ikifika katika kila mwezi wa Miraji mnatusomea Isra wal Miraj kwamba mtume alitoka alipotoka mpaka Baitul Maqdis, baada ya pale akashushiwa ngazi akaenda mbinguni kuonana na Allah. Unakataa vipi kwamba Allah yupo mbinguni wakati mtume kaenda huko mbinguni kuonana naye? Tayib, ni kweli kisa waqi kabisa, iko wazi, ni kweli mtume alitoka mpaka mbinguni. Ikhtilafu ziko mbili, wapo wanaosema alimuona kabisa Allah, wengine wanasema hakumuona, lakini alimradi alitoka duniani mpaka mbinguni kwa Allah. Lakini ndo tunarudi pale pale, ikiwa tunaondoka na nadharia hiyo kwamba Allah yuko mbinguni, tena kwa ushahidi kama ulivyokuja ndani ya Qur'an, kuna ushahidi mwingine humo humo ndani ya Qur'an, tutabanwa. Niamini mimi ninachokwambia, kuna Wakristo wanaisoma Qur'an pengine zaidi ya mimi na wewe. Ikiwa utaondoka na hiyo watatubana. Na kukumbusha, nenda katika Suratul Maryam, ikiwa mtu wa Qur'ani kaangalie, Allah anaeleza wazi kisa cha Nabii Musa walau kwa uchache. Wanasema wanadahum bijanbi tur. Allah anasema tukamwita sisi Musa katika pango, katika mlima Tur. Qur'ani, wanadainahu min janibi Tur. Qur'ani inasema hivyo, Suratul Maryam. Allah anasema sisi tukamwita Nabii Musa katika pango Tur, katika mlima wa Tur. Sasa ikiwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamfata Allah mbinguni, huku Allah anasema tukamwita Nabii Musa katika mlima wa Tur. Sasa Allah yuko mbinguni, Allah yupo kwenye pango la Tur. Nyie mnajua kisa cha Nabii Musa zaidi kuliko mimi. Kile kisa kinaeleza wazi, Nabii Musa yupo na ahli zake, akaona moto, akamwambia ningojeni kufika kule. Allah akamwambiaje? Ndio anapata pale ujumbe kwamba idhhabu ila firauna innahu tagha. Maneno yale ya kuambiwa mbinguni, Allah anamwambia mimi Mola wako vua viatu kwenye pango. Ina maana sasa Allah yuko mbinguni, yupo kwenye pango. Achana Nabii Musa, nenda tena kwenye Qur'ani kapekue, utamkuta Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye kaongea wazi hasa, inni adhhabu ila rabbi sayahdi, mimi nakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Kaitafuta tafsiri, alikuwa anakwenda wapi Nabii Ibrahim? Mbinguni? La, alikuwa anakwenda Jerusalem. Sasa huyu Allah yuko mbinguni, yuko Jerusalem, yuko Jabal Tur, au yuko nyuma ya watu kawazunguka? Kitendo cha kuamini Allah yuko sehemu fulani tayari ushamwingia katika maumbile ya kibinadamu. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hafanani na chochote. Haya mambo hayasemwi, pengine hatuambiwi tukakumbushwa, ndio maana kuna nadharia kichwani zinakuja. Tatizo sio hilo, huenda tatizo usilione, tatizo liko hapa. Wengine ikiwa mimi na wewe hatufahamu, lakini kuna wadogo zetu, kuna watoto zetu. Ikiwa mtoto mdogo ukamlea katika mazingira hayo, awe anajua kichwani kwamba Allah yupo kama kitu fulani, Allah kama kitu fulani, hiyo akikuwa nayo baadaye kuna kuja kuwa matatizo. Si kwa ubaya, lakini wapo miongoni mwa watu pengine wamesoma zaidi ya sisi, lakini wanawafundisha watoto mambo haya kwamba Allah yuko sehemu fulani. Ukisema Allah yuko mbinguni, manake mbingu imemkusanya, si sawa. Haya maneno tukumbushane, yako mengi, mojawapo ni hili. Takupa mfano kidogo, tusitoke nje ya mada. Leo hii kuna watu kama sio wengi basi ni wachache. Kuna watu fikra zetu aidha kwa kutambua ama kwa kuto kuambiwa, ndo haya tunayasema. Yani kuna watu fikra zetu ni kwamba ukimtoa Mtume Muhammad au mitume mingine iliyobakia hawakuwa Waislamu. Mimi nishasikia sasa kuna mtu anauliza swali na si mdogo wala mgeni katika Uislamu. Yani mimi nina rafiki yangu, huyu rafiki yangu ana mkwewe, kwa maana mtu mzima ni mzee sasa, kauliza swali hilo msikitini kwa imamu. Hivi imamu, mitume mingine nayo walikuwa Waislamu? Unaweza ukastuka, lakini haya mambo hayazungumzwi mpaka tuambiwe, tufundishwe kwamba sio Muhammad kwamba ndo kaja kuuasisi Uislamu, la, hata waliokuwa kabla yake ni Waislamu. Isome kwenye Qur'ani utakuta. Sasa yako mengi na mengi sampuli ya hayo. Leo tukaona tukumbushane hili Waislamu kwamba Allah tusimchukue kwamba sisi tunavyoweka nadharia zetu kichwani. Allah atambuliki kwa umbo fulani kwamba atakuwa umbo kama la malaika ama umbo la mwanadamu ama sijui ana miguu ana mikono, la. Allah anatambulika kwa sifa zake na dhati yake. Allah anatambulika kwa vitu vyake, mifano yake aliyoiumba.
Ukisoma Qur'ani iko mifano mingi, viko vitu chungu mzima vinamtambulisha kwamba Allah yupo. Allah atujalie kuwa ni watu wenye kusikia maneno na kuyafanyia kazi. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fasta'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati dhikri wal hikma. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min sa'ilil mu'minina wal mu'minat wastaghfirullah innahu kana ghaffara.